Kwenye tweet na statuses za wasanii kwa siku ya leo tuko na Lovebirds, moja kati ya couple ambayo inapendwa sana mjini right now. Hapa namzungumzia Posh Queen, mrembo kabisa huyu, pamoja na Konde Boy mwenyewe Harmonize. Hawa ni watu ambao wanapendana sana na wamekuwa wakiweka wazi mahusiano yao, wamekuwa wakishare na sisi moments mbalimbali za mahusiano yao. So jana wameposti clip ama Harmonize ameposti clip kwenye Insta story yake akionekana akiwa anamsuka nywele Posh Queen. Though story ilianzia kwenye gari kwamba Posh amefumua nywele ile anashindwa kuzichana kwa sababu zinamuuma. So Harmonize akamwahidi kwamba nitakufumua usijali, and then baadaye sasa ikaonekana kashamfumua na ameamua kumsuka minyosho. Ila sasa kuna ka question mark kamekuja kwenye hii video ambako mimi nitakuja kudiscuss na nyie pale mwishoni, ila kwa sasa hivi tukaitizame kwanza clip.
Nitakusuka baby. I'll make them better.
Nauchana, sio kusuka, kuzichana zile ndo shida inapoanzia.
Nitakuchana mke wangu. I'll make them look better. And
Inabidi uchane moja moja hivi,
sawa. I'll do that.
unachukua moja unaifungua.
I know how to do it.
Umeifanya?
Ah, nikichani wewe.
Umeifanya?
Crazy. Tulia basi, nitakuvuta, nitakubana.
Na kama mwanaume ndo kichwa cha famili, basi mwanamke ndo shingo na kiwiliwili. Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku. Hata furaha ya mume aliye bora inakamilishwa na mke ifikapo usiku. Yeah, si ujinga kukubali matokeo, oh. Na sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo, oh.
I told you baby I can do this. Sasa na mimi unanipa zawadi gani? Zawadi yangu nini sema, siku nacheka tu. Zawadi yangu ni nini?
Maliza. How do I look?
Angalia kwanza.
Hmm?
Kuna vitu vya kunishinda, sio vitu vidogo kama hivi.
Umetisha fundi.
Simeona lakini mapenzi yalivyo ya moto kwa wenzenu. Swali ni je, mpenzi wako wewe anaweza akakujali hivi au tukuache kwanza? Ashai kukufumuaga nywele, ashai kukuchanaga nywele, au tuachane na haya mambo, tuachie Harmonize na Posh? Lakini anyways, nimekutana na mijadala tofauti tofauti kutoka kwa wasusi wakisema ya kwamba Harmonize alikuwa hamsuki Posh kutokana na the way ambavyo alikuwa ameishika hiyo mistari. Mwanzo kabisa alivyoshika ule mstari ambao alikuwa anausuka pale, kama yeye ndo angeendelea kusuka basi mwisho huku ungeonekana umesukwa vibaya vibaya kwa namna ambavyo alikuwa anazishika zile nywele. Hiyo ni according to wasusi. Hapa nawapa comments mbalimbali ambazo nimezisoma kwa wasusi. Wanasema Harmonize sio ambaye alikuwa anamsuka zile nywele. Yaani kwa the alivyokuwa anashika, the alivyokuwa anapangilia nywele, hapana. Lakini pia kwenye kukata mstari pale, wataalamu wa mambo wanakuambia Harmonize alikuwa hakati mstari kwa sababu kama angekata zile nywele hivyo kweli kama ambavyo inaonekana kwenye video, basi mstari usingenyooka na wala nywele zisingetoka nzuri kama hivyo. Pointi yao nyingine ni kwamba wanamuonesha akishikashika nywele tu, lakini wana skip mpaka inaenda mwisho amemaliza kusuka. Wana skip tena, anakata tu alafu mwisho anamalizia mikia, lakini inaonekana aliyesuka zile nywele ni mtu mwingine kabisa, alafu credit akaja kuzichukua Harmonize. Kwa wengi wanadai, especially wasusi ndio wenye mjadala wao mjini, kwamba Harmonize hajamsuka Posh, ila hiyo vile imetengenezwa tu ili tuone kwamba alikuwa anamsuka. So niambie comment yako wewe msusi ambaye unaitizama hii video, lakini wewe ambaye ni shabiki pia unaitizama hii video. Do you think Harmonize kweli amemsuka Posh hizo nywele au alikuwa anazishika alafu video zinaforwardiwa mbele kama ambavyo wasusi wamekuwa wakizungumza zungumza kuhusiana na hii clip? Let me know your comments. Mimi I don't know.
Spotlight.